Nyinyi nikiwa your cousin, tafadhali naomba nyinyi mbele ya Mwenyezi Mungu mkuwe na huruma na kiongozi wenu, mumuondolee msaliti, mumtafutie kiongozi atamsikiza, atamupatia heshima, atamfuata, atakuwa mwaminifu. Muko tayari? Wangapi wanasema Kalonzo apewe kiongozi mwaminifu? Sasa pale mlimani mliniona nilikuwa hapo na Kasongo juzi, alifika hapo akakuta kila boma iko na mzee wake. Hapa Ukambani iko mzee, iko mzee ya boma anaitwa nani? Eh? Pale mlimani mimi ndio mzee ya boma. Akafika kwangu. Unajua pale sisi tunafanya biashara na yeye. Tumemalizana na yeye. Akitaka tuende mkutano yake 3,000. Akitaka tupige makofi 2,000. Akitaka tucheke tumuoneshe meno tunaongeza 2. Hata mazishi tunamlipisha kuwa na yeye. Sasa kulikuwa mbunge hapo ameaga dunia. Kasongo akasema atakuja. Wananchi wakasema sisi kama Kasongo anakuja hatuendi huko, tulipwe kwa sababu tunaenda kusikiza uongo. Na hii kusikiza uongo ni bei kali. Kwa sababu tunajua ni uongo, lazima tuli. Akatumana akatoa milioni 15. Watu wakawekwa mabasi, wakawekwa, wakasikia ninakuja. Sasa unajua hii Wakikuyu ni wajanja. Anaambiwa nyinyi mtaenda pale kushangilia Kasongo. Mnatakaje? Tupewe pesa. Wakapewa. Sasa mwenye kuwapea pesa akiondoka akasema hii Kasongo ametusaidia. Ametupatia pesa tuende pale tukashangilie mtoto wetu Riggy G. Si ndio? Watu wakafika wakajaa pale. Sasa Kasongo vile ametoa milioni 15 anafikiria ni watu yake. Alikuwa amesema siwezi ongea huko. Wakikuyu akamwambia we, kama Riggy G haongei hapa utoke we. Kasongo akaigiza baridi. Akasema pea Riggy G. Nikapewa microphone. Nikajua bas, hii mtu nimengoja siku mingi. Nikajua hii mtu nimengoja siku mingi. Nikamwambia we Kasongo, we ni muongo. Akachukua chupa ya maji akameza. Si ndio? Nikamwambia Kasongo, umezoea kutukana Wakikuyu ukienda kwa Wajaluo. Usijaribu kutukana Wakikuyu. Watu wakapiga makofi, akachukua chupa ingine tatu ya maji, akameza, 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 akameza. Kabla nimalizane na yeye chupa 17 na ngapi? 16 bottles. Iko kwa mwili ya Kasongo. Si ndio? Na anaogopa kwenda pale kujisaidia kwanza. Anaona akienda nitamlima zaidi. Kasongo angaishwe asiangaishwe. Na unajua pale kwetu hatutaki wasaliti. Pale kwetu. Sasa akapanga ati mtu ya kuniita ni mjumbe ambaye ni msaliti. Alijaribu kuniita, wananchi wakamwambia kwenda, huwezi ita Riggy G. Wewe ni msaliti. Kasongo akasema tufanye nini? Labda iwe Wetangula aite Riggy G. Nikasema hapana. Hii Wetangula ndio msaliti zaidi. Ameharibu bunge, amekuwa youth winger ya UDA. Ile bunge ya kitaifa ameikosesha heshima kwa sababu ni youth winger ya UDA. Sasa Kasongo akatumana, uliza Riggy G ataitwa na nani? Aitwe na Kindiki. Nikasema hapana. Siwezi itwa na Soprano. Hata sauti ya kuniita ana. Si ndio? Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Riggy G anaweza itwa na mtu kama hiyo? Nikasema niitwe na gavana. Sasa gavana akaniita, ni mtu yetu. Sasa mimi nikanyorosha huyo Kasongo. Sasa nyinyi tukubaliane. Mwaka ujao mimi niko kadi, je nyinyi? Mimi niko kadi, je nyinyi Wakamba? Tutembee na my cousin hapa. Tuende pamoja. Tutafute serikali. Mimi nataka kuhakikishia nyinyi hapa, my cousins. Tukienda na Kalonzo na nyinyi mshikilie, tutarudi nyumbani na heshima. Hatuwezi rudi bure. Si ndio? Si huyu Kalonzo ameenda kuita na Raila miaka mingi. Si amerudi bure? Si sasa ako na Riggy G? Si tuende tutafute. Mtatushikilia nyumbani.